Kwa wale wenzetu wanaomiliki hizi silaha, aidha anamiliki silaha ndogo pistol, anamiliki shotgun, hizi silaha wanazomiliki watu binafsi, niwaombe na niwasihi kwamba ile ni silaha, ni vizuri sana sana kabla unapokuwa umepewa kile kitabu chako cha kumiliki ile silaha, ni vizuri wakapitia kwetu tukawapeleka ingalau wakajua matumizi ya ile silaha, kwa sababu kuwa na silaha tu alafu hujui kuitumia haikusaidii chochote. Kwa sababu inaonekana kuna watu wengine akishachukua ile silaha na kwenda kuifungia kwenye sanduku na anasubiri siku ya siku labda waje warithi watu wengine. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa na shauri, najua Dar es Salaam kuna watu wengi wanamiliki zile silaha, ana pistol, ana silaha ndogo, ana shotgun, ana rifle, lakini kama unajua hujawahi kuitumia, kuna kitengo chetu, utakuja kwetu, utatuambia, tutakupeleka maeneo ambayo tunafanya range, utafanya mazoezi yako uweze kuitumia ile silaha, kwa sababu inakuwa ni aibu sana mhalifu anaingia ndani ya nyumba yako, anakuibia, anakunyang'anya na ile silaha, na matokeo yake silaha ile ndio inatumika kukudhuru. Ile silaha sio fedha kwamba unaichukua kuificha. Ile ni kitu ambayo umeichukua, na wengi wameomba kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe maisha yao, lakini kikubwa zaidi kulinda pia na mali zao. Tumefanikiwa kukamata bastora moja aina ya Browning na risasi mbili tarehe 24 mwezi wa 5 2017 majira ya saa 10 za jioni hapo Kariakoo tulifanikiwa kumkamata kijana anaitwa James Washokela. James Washokela na miaka 24. Yeye tulipata taarifa kwamba anaitumia ile silaha katika matukio ya uhalifu. Kwa hiyo baada ya kumkamata alihojiwa na alieleza hiyo silaha kweli anayo, na alifanikiwa kutupeleka mtaa wa Sharif Shamba, na akawa ile nyumba ile silaha ameifukia nyuma ya nyumba ya Agre Thompson. Kwa hiyo tulipomhoja amehojiwa na inaonekana alivunja huko maeneo ya Ukonga akaiba ile silaha na ameitumia. Ilikuwa na risasi 5, sasa zimebakia risasi 2. Kwa hiyo tunamhoji kujua risasi zingine zimetumika wapi. Lakini ndugu waandishi wa habari, nataka nizungumzie ile tukio la madawa ya kulevya. Yule Mghana ambaye alifariki dunia, alikutwa amefariki dunia tarehe 14 mwezi wa 3 2017 kule nyumba ya kulala wageni wafahamika kwenye ya Red Carpet. Hiyo nyumba ya kulala wageni iko maeneo ya Sinza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huyu Mghana hiyo tarehe 14 mwezi wa 3 2017 alifariki dunia na alichukuliwa kupeleka mochwari, Mwananyamala mochwari. Alipokwenda Mwananyamala mochwari, inaonekana wale mamochwari attendant wale wanaofanya kazi kwenye ile mochwari, nafikiri walipata taarifa kwamba ule mwili una madawa ya kulevya. Kwa hiyo kimsingi walikula njama, wakatoa, wakamfanyia, wakampasua, wakatoa kete zipatazo 32 za madawa dhaniwa ni ya kulevya. Kwa hiyo baada ya kupata hayo madawa, waliuza hayo madawa kete 32. Kwa hiyo kimsingi niseme kuna watu wanne wamekamatwa ambao wanakiri kwamba wamehusika katika kupasua ule mwili. Hao watu wanne ambao ndio wahusika wakuu ambao ni wahudumu kwenye huyo mochwari pale Mwananyamala. Lakini tumekwenda mbali zaidi, tumekuta baada ya kufanya upasuaji walimuuzia nani, naye amekamatwa pia, na anaeleza kwamba alinunua hayo madawa, alichukua hayo madawa ya kulevya, lakini pia naye alichukua akaenda kumuuzia mwingine. Huyu mwingine kwa jina anafahamika kwa Ali Nyundo. Lakini huyu Ali Nyundo ni katika yale majina ambayo alitajwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na baadaye tulipompeleka kule kwa mkemia mkuu ikaonekana ni mtumiaji. Kwa hiyo kimsingi kuna hao watumiwa wanne na huyu watano wamekamatwa, na tunaandaa jarada kwa ajili ya kulipeleka wakili wa serikali. Kwa hiyo bado nasema bado tunapambana na madawa ya kulevya, na kwa kweli tunakwenda vizuri sana. Wana Dar es Salaam wanaendelea kutoa taarifa. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Hata mitaani sasa hivi kuzunguka kwa kiasi fulani, Haya madawa hayapatikani. Nasikia hata bei zake zimekuwa sasa hivi ziko juu.